Kabisa katika kipindi chako pendwa cha mashindano ya wakalimani chipukizi wa Kiswahili. Na leo hii kama mnavyoona jamani, tumepokelewa kwa bashasha sana, shangwe nzuri sana na watoto wetu pamoja na walimu. Jamani, kama unavyoona jinsi watoto walivyochangamka wa shule hii, unataka kujua watoto ni wa shule gani? Basi si wengine, hawa watoto ni wa SAVIOUR DAYCARE, ni mahiri mashuhuri. Na leo hii yani sikufichi, katika mizunguko yetu tuliozunguka yote, kwa kweli wametupokea vizuri sana kupitiliza. Na ili kuona yaliyojiri, kuona umahiri wa walimu kwa wanafunzi ukoje, tunaelekea ndani.
Early in the morning I put my shoes, put my shoes, put my shoes. Early in the morning I put my shoes. Early in the morning.
Mashine kubwa. Iliyoandikwa. Watoto cheza. Nini kinalia?
Chuma, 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 chuma.
Nini kinalia?
Chuma, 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 ni chuma. Chuma cha elimu. Chuma, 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 chuma. Chuma cha kusoma. Chuma, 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 chuma.
Samia, you're going to translate parts of the body. Head,
Kichwa, sikio,
ear, eye, nose, mouth,
macho, pua, mdomo, meno, ulimi, shingo, mabega, kifua, tumbo,
teeth, tongue, neck, shoulders, chest, stomach, waist,
kiuno, mkono, vidole, magoti, miguu, vidole za miguu,
hand, fingers, knees, leg, toes, face.
uso.
Zoezi linalofuata sasa hivi jamani ni zoezi la kukata keki. Lakini kabla keki yetu haijakatwa, ningeomba mtangazaji mwenzangu anisomee ujumbe ulioandikwa kwenye keki, alafu tuendelee na zoezi letu la kukata keki.
Asante sana. Keki yetu imeandikwa hongera mkalimani chipukizi wa Sumaxlingo.
Wow! Asante. Jamani, kifuatacho sasa hivi mtoto wetu mpendwa ambaye tumempata hapa ndio atakayekuwa wa kwanza kula keki yetu. Tukio linalofuata sasa hivi jamani ni tukio la kumpongeza binti yetu Samia kwa kile ambacho amekifanya, ndio tunampongeza. Kwa mzazi na yeye anakuja kumpa mkono wa pongezi mtoto wake mpendwa Samia. Mama Samia, karibu. Kwa sasa hivi napenda kumtaja kwanza mtangazaji mwenzangu ambaye naye ametokea katika taasisi ya Sumaxlingo Swahili. Karibu mama.
Watoto, watoto, watoto,
Mwalimu.
children, children, are you happy?
Yes, teacher. Yes, teacher. Yes.
Are you happy?
Yes.
Sasa niko hapa kumpa Samia zawadi. Sawa? Kumpa Samia zawadi, lakini zawadi hii Samia naye atawapatia kuonyesha upendo kwenu, kama yeye amepokea na yeye anatoa kwenu. Sawa? Ethan, this is number 2. This is number 2. In Swahili, kwa Kiswahili mbili. Wow.
Unampenda Samia kweli? Haya, kama unampenda basi nitajua kweli kama unampenda. This is number in Kiswahili. Tatu. Wow. Good boy.
Kwa jina naitwa Tatu Konstantino Kokela, ni mama ninayejiamini. Tupo hapa Bunju A, mtaa wa Mkoani. Shule yetu inaitwa SAVIOUR DAYCARE Center. Tunapokea watoto kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5. Shule yetu ina mazingira mazuri na walezi wazuri ambao wamesomea jinsi ya kulea watoto wa aina zote kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5. Karibuni sana watu wote ambao mna watoto ambao wanahitaji kupata elimu ya daycare, karibuni sana. Majirani wote karibuni, napatikana hapa Bunju Mkoani, karibuni. Tuna walimu wazoefu, tuna walezi wazuri ambao watamlea mtoto wako kuliko ambavyo wewe ungetegemea. Shule yetu inatoa lishe za aina mbalimbali kwa sababu tunapokea watoto kuanzia asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo tunakuwa na watoto hapa, tunashinda nao, tunacheza nao, tunasoma nao, na hasa hasa tunajitahidi sana kuwapanua ubongo wao. Mtoto ukimpa msingi mzuri hasa hasa wa elimu, basi anakuwa vizuri. Shule yetu inawakaribisha wazazi wa aina zote kuleta watoto. Tunapatikana hapa Bunju Mkoani. Tunapatikana kwa namba za simu 0714 35 63 68. Nitarudia tena 0714 35 63 68. Tunapatikana Instagram kwa jina la Saviour at instagram.com. Facebook pia hivyo kwenye SAVIOUR DAYCARE tunapatikana huko pia. Karibuni sana. Leo nina furaha sana. Kwanza niliona kwenye group wamesema kuna mashindano yanafanyika ya watoto wa daycare. Kwa ujumla, toka siku nimesoma tangazo nikawaambia walimu wenzangu, jamani, tupambaneni, hili shindano lazima tulishiriki. Maadamu sisi ndio kwanza tunaanza na hatujajitangaza popote, hebu kupitia hii kitu Mungu atusaidie tufike mbali zaidi. Kweli tulikaa ndani ya wiki, hatukwenda likizo. Sisi tuliposikia hili tangazo hatukwenda likizo kabisa, tulidumu na watoto wetu, tulifundishana, tuliimba, tulicheza, tulifurahi. Hatimaye tukarusha clip yetu kwenye mtandao, hawa Sumaxlingo wakatuona, tunawashukuru sana. Hatimaye leo wamekuja kweli. Binafsi niliona kama masiara, kama mizaa, lakini hatimaye wamekuja. Kwa pia anasema kwa wengine ambao walipotezea, kwa wengine ambao walidharau, kwa kweli hiki kitu ni kitu kizuri. Binafsi mimi leo nadhani kuanzia kesho hoji hoji hapa mtaani kwangu hazitaisha, kwa sababu tumefanya maandamano na Sumaxlingo, tumeandamana na watoto, watoto wamefurahi. Yaani kwa ujumla kuna kitu watoto wameongezewa. Binafsi nilikuwa nahangaika hata kutengeneza hizi kwa ajili ya kufundisha watoto wajue Kiswahili na Kiingereza, lakini leo Sumaxlingo ameniletea, kumbe kuna vitu special. Kwa hiyo nikitumia hivi ambavyo nimeletewa leo special na Sumax, yaani mimi naenda mwendo wa kukimbia. Nadhani mwakani hawa Sumax tarehe kama ya leo tutakapofanya birthday kama hii ya Sumax kuja kuipromote shule yangu, nadhani mtanishikia mbali, sitakuwa hivi kama nilivyo. Nina mategemeo hayo, ninawashukuru sana, ninawaomba msituachie hapa, na hata wale ambao walipotezea, walidharau, msichoke. Kuna wengine tunasikia mara moja, kuna wengine wakiambiwa mara mbili mara tatu ndio wanasikia. Kielimu tunasema kuna ma slow learner na kuna ma fast learner. Kwa hiyo inawezekana wenzangu wao ma slow learner. Hebu tukazaneni, Sumaxlingo wako serious na jambo lao. Mimi nawapongeza sana na ninawashukuru kwa ujio wao hapa shuleni kwangu leo. Walimu wenzangu, wamiliki wenzangu wa daycares, hili suala lililoletwa na Sumaxlingo, endapo tutalizingatia na tukalifuatilia, Kwa kweli tutakuwa tumejenga taifa ambalo Mama Samia the way anakazana kujenga madarasa, basi tutakuwa tumemsapoti kwa ukubwa zaidi. Watoto wetu wengi ambao wanasoma kwenye hizi English medium daycares wanajua 1 2 3 4 5, lakini 1 2 3 4 5 kwake inakuwa kama kitendawili kingine tena. Kwa hiyo ningeomba tushirikiane na hawa Sumax ili tufike lengo lao, pia tufike lengo la watoto wetu. Watoto wetu wengi wanasoma English medium kwa sababu mzazi anajua akimleta mtoto wake akiwa mdogo atalelewa vizuri, lakini baada ya hapo uwezo wa kumpeleka kule santi nini santi nini inakuwa haipo, anaishia kumpeleka shule zetu za kawaida za serikali. Pale kidogo tunakuwa na mtihani tena mzito wa kumbadilisha kutoka kwenye 1 2 3 4 5 kwenda kwenye 1 2 3. Lakini huu msingi tukiujenga kutoka kwenye daycare, jamani, tutakwenda kama tunamsukuma mlevi, tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa mno. Kwa hiyo ombi langu kwenu nyie wenzangu, hebu tushirikiane na hii kampuni, tushirikiane na hawa Sumax kulifanya hili lengo lao litimie kwa haraka zaidi, ili tuwe na taifa ambalo tunalitegemea kwa maisha mengi, yaani kizazi ambacho kitakuwa ni kizazi bora na kizuri zaidi kielimu zaidi. Asanteni sana.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Usikose kutufuatilia sisi kila juma. Je, unajua safari itakuwa ni shule ya nani? Yawezekana ikawa ya kwako ama ya mtu mwingine. Endelea kushiriki mashindano haya kwa njia ya WhatsApp kwa namba zetu hizo ambazo zinapita hapo chini. Pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii. Tunapatikana WhatsApp, Facebook kupitia jina hilo hilo Sumaxlingo Swahili. Karibu kushiriki nasi. Karibu tujiongee pamoja.